Dhidi ya Wiliete kule Angola uliona vizuri?
Nimeuangalia vizuri na tumecheza vizuri na tumestahili ushindi wa magoli 3 away. Ni jambo kubwa sana la kusifu uongozi pamoja na benchi la ufundi namna ambavyo tumejipanga na tumepata ushindi mnono. Ni pongezi kwa benchi la ufundi pamoja na uongozi kwa ujumla.
Lakini pamoja na ushindi, lakini kuna malalamiko tofauti tofauti kwamba safu ya ushambuliaji ya Yanga haipo makini. Nafasi nne Mpumelelo Dube anakosa kutia kambani. Je, unakutana na timu kubwa kama Al Ahly, Wydad ama Raja Casablanca, anaweza kukutia nyavuni na ukasababishia athari kwa mashabiki zako?
Nasikitika kama hiyo kauli itakuwa inatoka kwa mashabiki wa Yanga, na hata juzi nilikuwa nazungumza nikasema kwamba shabiki anatakiwa aelewe kwamba pamoja na ushabiki anatakiwa ufahamu mpira. Mpira una adabu na una nidhamu yake. Unapokwenda kwenye mechi ya mpira wa miguu, kinachoangaliwa kwanza ni goli moja. Yaani cha kwanza ni goli moja. Alafu hayo mengine ni extra. Tunatafuta kwanza goli moja. Yanga tumepata magoli 3, lakini unakuta shabiki analalamika kwamba hatujafunga magoli mengi. Ukiwa kama shabiki unatakiwa uelewe mpira unahitaji goli moja, na ndio maana Pele alisema mpira ni magoli. Hakuna striker yoyote, hakuna mshambuliaji yoyote ambaye anaweza kupata nafasi 10 akatumia nafasi 10. Kukosa kwa Dube nafasi ni kwa sababu Dube anazitengeneza. Yaani Dube, kama hujamuelewa vizuri, tukiondoa yeye kwa ushabiki, kwa sababu watu wengi wanazungumza kwenye ushabiki, lakini tuzungumze kwenye utaratibu. Nafasi ambazo Dube anazipata ni kwa sababu anazitengeneza. Umeelewa? Anakaa kwenye njia, anapewa mipira, na si kila mpira anaopewa lazima utie kambani. Na kama hivyo maana mpira ungekuwa na magoli 100 mpaka 200, kwamba kila nafasi unayopata striker unafunga. Kwa hiyo kiukweli shabiki yoyote wa mpira, na hasa shabiki wa Yanga, anapokuwa hana furaha na timu yake ikiwa imeshinda goli 3, huyo ni mtu ambaye mpira unamsumbua. Umeelewa? Na nasikitishwa sana na mashabiki wa aina hiyo, na wako wengi sana. Kwa mfano, mashabiki wa Yanga wamejijengea kasumba sasa hivi wanapokutana na Simba hawataki kushangilia wakiwa wanajua eti ni kawaida, tumeshinda ushindi wa goli 5-1, lakini shabiki anatoka pale uwanjani furaha yake ni ndogo sana. Tukashinda 2-1, furaha yake ni ndogo sana. Tukashinda 2-0, furaha yake ni ndogo. Juzi tumeshinda goli 1, furaha yake ni ndogo. Fikiria mtu kama Simba, umeelewa? Kitendo tu cha kutengeneza jezi ikawa na skana, anashangilia utafikiri amechukua ubingwa. Je, ikitokea siku akifunga Yanga, umeona? Yaani furaha ya wana Yanga inakuwa ndogo kwenye vitu vya msingi. Jana Simba ameshinda ushindi wa goli 1, lakini mashabiki wa Simba wamefurahia. Kwa hiyo kuna wakati mashabiki wa Yanga baadhi yao wanajikosea wenyewe. Kwenye football goli 1 ni kubwa sana. Sisi tumeshinda ushindi wa magoli 3, tuko away, alafu ni Champions League. Yaani ni klabu bingwa ya Afrika. Wewe shabiki unakuwa una masikitiko na masononeko, unatamani kila nafasi ambayo Dube anaipata afunge. Umezungumza kuhusu National nini? Kila mechi huwa inakwenda na mipango yake. Ile mechi ilikuwa ni, unajua ni kama knockout stage, kwamba unacheza mechi ya kwanza, inaangaliwa matokeo utakaocheza na mechi. Kwa mfano sasa hivi kwa zile goli 3 tulizofunga, tunapokuja huku sisi either tuonyeshe mpira wanaoutaka. Unajua kuna kitu ambacho kinachanganya hapa. Mashabiki wanahitaji ushindi na pia wanahitaji waone mpira safi. Sasa kwenye hii Champions League kinachoangaliwa kwanza ni magoli. Tuna ushindi wa magoli 3. Tutakapokuja hapa Benjamin Mkapa pengine tutaonyesha mpira pengine wanaotaka labda pasi nyingi. Ukweli ni kwamba Dube kukosa nafasi ni kama mastreka wengine duniani ambao wanaweza kukosa nafasi, wala hakuna shida. Ni striker mzuri, ni namba 9 mzuri, na mimi binafsi namkubali na namwamini.
Je, kocha Folz amekuja kuibua vipaji ndani ya Young Africans. Tumemwona Andambwile anazidi kung'ara kwenye michuano hiyo. Je, unaona atakuwa mbali zaidi? Ukiachana hiyo, tunamzungumzia tena Dumbia ambao mnamuita AI wa Young Africans. Je, kuna tofauti yoyote wamekuja kuongeza kwa klabu ya Young Africans?
Yule kocha wa Yanga, kocha wetu anaitwa Risk Taker. Yaani ni kocha ambaye anaweza akaichukua hatari alafu akawapa watu washindwe cha kuelewa. Kwa mfano mechi ya kwanza ambayo tunacheza ya Yanga Day, mimi nilishangazwa na kile, kwa sababu ilikuwa ni kwamba sio kikosi kwamba wanacheza wote, lakini mechi ya dhidi ya Simba ndio nilipata butwa nilipoona first 11 imeanza na Andambwile amewekwa pale. Maana nilisikitika. Hakuwa anasikiliza kwamba watu watasemaje, watafanyaje, akampa nafasi, ameonyesha. Mechi ya juzi tena amempa nafasi na ameonyesha. Ni kocha ambaye ameamua kuja kuwapa nafasi watu ambao sisi pekee tulikuwa tunaona wa kawaida. Na ndio maana umeona mechi ile kipindi cha pili akaja akamuingiza huyo wa kushoto nani? Ekua, akaja akamuingiza Edmund John, akaja akamuingiza na Max Nzengeli. Kitu ambacho kwenye msimu wa kwanza Max alikuwa hawezi kukosa nafasi kwenye ile timu. Lakini hizo sababu alizofanya tatu hizo ndio zimekwenda kutafuta goli la pili. Na hao wachezaji wote ndio wamefanya touch. Yani kaanza Ekua, akaja Max, alafu mpira ukawa Edmund John akatia kambani. Kwa hiyo ni
Na wanasimba pia wanaonekana kulalamika na matokeo ya goli moja, wanasema wamecheza chini ya kiwango. Hilo unalizungumzia?
sasa hata huyu shabiki wa Simba ambaye analalamika kwamba ushindi wa goli moja pia haelewi mpira. Kwenye mpira inatafutwa goli moja, labda ingekuwa 1-1 ndio uje ulalamike, inatafutwa goli moja. Hayo mengine ni ziada kwa sababu mpira unakusanya wachezaji 24, yani 10, kwa maana ya 11 11 20 ngapi 22, umeelewa? Kila mchezaji mule uwanjani anacheza, yani anagusa mpira kwa dakika 4. Yani hizo dakika 90 ukizigawanya kwa wachezaji hao 22, kila mtu anatakiwa akae na mpira kwa dakika 4. Sasa sio jambo la mchezo. Kwa hiyo ikiwa wote tunatafuta mpira mmoja, tuko 22, alafu inapatikana mtu amepata goli moja, ni kitu cha kusifu. Ni watu ambao wasiojua mpira wanahitaji, wanafikiri kwamba kushinda hii knockout stage.
Wanalalamikia pia kiwango, wanasema kiwango wamecheza chini ya kiwango sana.
Hakuna kucheza chini ya kiwango, kinachotakiwa ni ushindi. Yaani hii hatua sio hatua ya ligi, ni hatua ya knockout. Kinachoangaliwa ni magoli, sio pointi. Kwa hiyo unavyorudi huku, Simba akija akipata goli moja au akapata 1-1, maana yake Simba ameenda. Kinachoangaliwa hapa sio pointi. Kwenye group stage ndio utaangalia hicho anachokisema kwamba hatujacheza vizuri, tunahitaji point. Lakini kwa hapa Simba amecheza vizuri, wamepata ushindi wa goli moja, kama ambavyo sisi tumecheza vizuri, tumepata ushindi wa magoli 3.
Meja, ukiachana na hiyo, Young Africans walisharejea siku ya juzi saa 9 usiku wakitokea kule nchini Angola na wana mechi siku ya Jumatano tarehe 24 dhidi ya Pamba Jiji. Je, unakiona kikosi cha Yanga kinaenda kuondoka na ushindi licha ya kutoka safari ndefu kutoka Angola hadi hapa bila kupumzika, na siku ya Jumatano wana mechi?
Kupata ushindi ni kawaida kwa sababu ukiangalia kwenye makaratasi Pamba Jiji ni timu ndogo sana, lakini mpira kuna wakati una matokeo ya kikatili. Ila sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga tunaamini kwenye kikosi chetu na kitu tunachokitaka sisi, yani tunaua mende na nyundo. Yani kila mechi kwetu sisi ni finali. Na ndio maana kuna wakati hawa Simba wanaona kama sisi tunawapania. Si hatuwapanii. Tuko serious. Yani wakati unajua kuna kitu hawakielewi labda Simba. Wakati hii ngao inapangwa ilikuwa Simba acheze na Azam, sisi tucheze na Azam, wao wacheze na Singida. Wakati yale makundi tu yanapangwa tu kwamba ili kabla ya mfumo kubadilika, tayari sisi tulishapiga mahesabu kwa tunacheza na Simba. Kwa hiyo tayari tulikuwa tushafanya mikakati yetu. Wakati wao wanalumbana lumbana, sijui kocha afai, sijui nani nani, mara ameenda zao sijui wapi Misri kwenda kufanya pre-season. Si mikakati yetu kucheza na Simba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kila anayekuja mbele yetu sisi kwetu sisi ni finali. Na ndio maana msemo wa sasa hivi tumesema kwamba tunapiga kichwani tu. Yaani hiyo ni slogan ambayo tunaenda nayo. Kwa hiyo atakayesogea mbele yetu awe ni Pamba, awe ni sijui nani, sisi tunaenda kupiga kichwani tu. Kwa hiyo mimi naamini kwa siku hizi ambazo timu imepumzika wala sio shida eti kwamba eti sijui wamekuja juzi wamekuja lini na tunacheza tarehe 24. Mimi naamini tutashinda, pengine inaweza ikawa ushindi wa magoli mengi na mpira mzuri.
Unafikiri mashabiki wa Simba nyewe wamewashinda wapi?
Mashabiki wa Simba hawatushinda, hawatushindi chochote kwa sababu wao wanafanya vurugu tu. Na hata mechi yao inayokuja hii ya kesho kutwa wanacheza bila mashabiki kutokana na kile walichokifanya. Hawatushindi sehemu yote. Wanatushinda sisi labda kupiga kelele kwamba kumtoa sio Mangungu na hawawezi. Angalia hiki wanachokifanya wao. Wamepiga kelele karibia msimu wa pili hivi kumtoa Mangungu. Lakini sisi tulitumia muda mchache sana kumtoa Nchunga kipindi kile Young Africans. Na ndio maana kuna wakati nilisema kama wanashindwa waje watukodishe sisi. Twende tukamtoe Mangungu. Mangungu tunamtoa kwa dakika 0 tu. Yaani waje pale Jangwani jamani.
Uwezo hawana.
Sasa walikuwa na uwezo wangemtoa. Yaani sikiliza, Yanga waone unavyowaona ni wavumilivu afu si wavumilivu. Likitokea la kutokea, kiongozi akazingua. Na ndio maana kwenye ile hatuchezi tunacheza, nadhani ulikuwepo. Hata kama ukuwepo labda kwenye nini, lakini uliona wana Yanga walimwambia, tena wazee walimwambia injinia na uongozi wake, ikitokea umekubali tucheze, yani hiyo itakayocheza ni Yanga yako, lakini Yanga yetu sisi hatuchezi, hatumwangalii nani. Sasa kama wazee wanamwambia rais wa timu kwamba sisi hatutajali chochote isipokuwa utimize matakwa yetu, umeelewa? Kwa hiyo wao wameshindwa kumtoa Mangungu, tukawaambia njooni kwetu mje mnaandika barua tu jamani, mashabiki wa Yanga, tena sio kwa uongozi, wakuja kwetu sisi Meja na wenzako, hebu ungane kama watu 10 tu, mtoeni Mangungu. Yani faster Mangungu hawezi kukaa pale.
Nini kilichokutoa Simba na kuhamia Young Africans?
Nimekuelezea miundombinu na ambavyo mipangilio ya timu. Kwa mfano ukiangalia klabu ya Simba mpaka sasa hivi ina wanachama 3000 na ndani ya wanachama 3000 kuna watu waliokufa. Umeelewa? Kwa hiyo ukipiga piga mahesabu unaweza kukutana 2500.
Kwa hiyo wanachama wa Simba ni marehemu.
Hujanielewa. Yaani idadi yote. Hata hapa tukiambia kwamba tuko milioni 60. Kuna mtu wakati tunasema milioni 60, tukisema leo, kesho au leo hii unakuta kuna mtu amekufa. Kwa hiyo yule huwezi kumwingia katika milioni 60. Umeelewa? Kwa hiyo unaposema wanachama wote wako 3000, maana kuna watu wengine waliokufa. Yaani wanachama wote tangu Simba imeanzishwa, wanachama hai wanafika 3000. Ndani yake kuna watu waliopoteza maisha, waliofanyaje? Kwa hiyo tunapiga mahesabu, labda tuchukue tu 3000. Sasa taasisi kama ya Simba Tanzania nzima ina wanachama 3000, wakati sisi tunakwenda wanachama 100,000. Unaona kuna uwiano hapo? Umeona? Hilo la kwanza. La pili, miundombinu yao kwa maana ya uongozi, malumbano yasiyokwisha kila siku.